Okay, mpenzi mtazamaji wa Ayo TV, tuko na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo akiwa ni miongoni mwa watu waliokuja kuhudhuria kuhusiana na tuzo za Sinema Zetu International Film Festival za mwaka 2019. Mkuu wa wilaya, heshima yako.
Asante.
Unaongeleaje kuhusiana na hizi Sinema Zetu International Film Festival za mwaka 2019 ambazo zimeongelewa siku ya leo?
Nadhani kwa wale ambao walikuwa wana doubts kwamba hii kitu hakitakuwa endelevu, nadhani doubts zao ziko cleared. Kitu kinaendelea tena mwaka huu, na kwa kile ambacho kimezinduliwa leo kwamba zinaboreshwa zaidi, na tumeambiwa hapo zawadi, ukiachana na ile trophy, tuzo yenyewe, kwamba wametenga takribani milioni 60 za kuwapa washindi mbalimbali ambao watachaguliwa hiyo usiku wa Sinema Zetu International Film Festival tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2019.
Umeongelea kuhusiana na watu kufanya movie ya mandhari ya Kisarawe.
Ah, yes.
Walivyoleta hiyo idea, wewe first impression yako ilikuwa ni ipi hasa?
Ah, hiyo idea imetoka kwangu.
Okay.
Imetoka kwangu.
Hongera sana.
Yes, imetoka kwangu kwa sababu nafahamu jinsi ambavyo sanaa ina uwezo mkubwa sana wa kuelimisha na kuburudisha watu.
Okay.
Ina uwezo mkubwa sana wa kubadilisha mindsets za watu, wa kufahamisha watu juu ya madhara ya mambo mbalimbali. Na ukiangalia Kisarawe pale tuna changamoto nyingi. Nadhani mliona tumezindua kampeni ya Tokomeza Zero, tunatatua hiyo changamoto ya elimu katika wilaya yetu. Lakini kuna vitu vingi ambavyo ni vizuri, kuna tamaduni mbalimbali za Kizaramo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tungependa kuwasilisha ujumbe huo kupitia sanaa. Na mimi kwa sababu ni mtu ambaye nimepitia kwenye sanaa, naelewa nguvu ya sanaa. Na uzuri nilivyotangaza hapo tayari nimepata wasanii wakina Gabo, JB, wote wamesema wangependa kushiriki kwenye hiyo filamu ambayo kwa kiasi kikubwa itafanyika Kisarawe.
Pengine labda utawapa kipaumbele zaidi labda wanafunzi, labda wale ambao wangetaka kujihusisha zaidi kwenye sanaa ili na wenyewe wakapate kucheza nafasi katika hiyo movie ambayo wewe umeitolea idea.
Tutahusisha watu wote. Nadhani tukifika sasa hivi tumeshaandika script. Na kuna vitu inabidi nibadilishe, lakini nadhani hapa tuko kwenye pre-production, tunaangalia jinsi gani tutaifanya na watu gani tuwahusishe.
Okay.
Tukishafika sasa kwenye characters ambao tunawahitaji, sasa pale tutajua tutatumia wanafunzi nao tuwatumie, tusisumbue sio wanafunzi tu, hata vijana mbalimbali wa pale Kisarawe, tusiwatoe kwenye kazi zao wakiingia kwenye kazi yetu, tuwachukue katika muda ambao wao wako free.
Okay.
Yeah, lakini hiyo hatua hiyo bado hatujafikia kufanya characterization.
Okay.
Yeah.
Bwana, kama ulikuwa hufahamu, mkuu wa wilaya amepokea milioni 5 taslim kutokea hapa kwenye Azam Media. Hizo milioni 5 zitasaidia kwenye ile kampeni yako ya Tokomeza Zero.
Oh. Kabisa. Kampeni ya Tokomeza Zero ina awamu tofauti. Katika awamu hii nadhani sasa hivi tutakuwa imebakia karibia siku 80 kuelekea mtihani wa mwisho. Kwa hiyo wanafunzi wetu wako kambini, tuna wanafunzi 760 ambao wako kambini, na sisi serikali tunawahudumia, tunawapa chakula, tunawapa motisha walimu ambao kila shule kuna walimu wawili ambao wanabaki na hao wanafunzi, na kiukubwa tunawahudumia sisi. Kwa hiyo hii kwa kweli itatusaidia sana sana.
Neno moja kwa wale ambao labda pengine wanatamani kuchanga ili iweza kuwasaidia wale Tokomeza Zero na nini, kampeni kama hiyo.
Yes, wakipita kwenye ukurasa wangu wa Instagram wataona kuna account ya benki ya NMB Kisarawe Development Fund, lakini pia tuna Tokomeza Zero namba ya simu sijazishika kwa bahati mbaya, lakini najua mtanisaidia kuweka hapo chini mkiedit, kuzitangaza hizi.
Okay.
Tunapenda watu wote tuchangie fedha yoyote uliojaliwa na Mwenyezi Mungu, kitu chochote, iwe chakula na baadaye hata mifuko ya simenti, kwa sababu tukimaliza awamu hii ambao kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa, tunaingia kwenye awamu ya ujenzi, tunahitaji madarasa. Mkoa wa Pwani ufaulu unategemewa kuongezeka kwa mpaka 80%. Kwa hivyo mahitaji ya madarasa ni makubwa, kwa sababu tunahitaji wale watoto waliofaulu darasa la 7 waweze nao kupata nafasi ya kuingia sekondari, na tuna uhakika watakuwa ni wengi sana. Sasa ni lazima tutengeneze miundombinu ya kuwawezesha wao waweze kusoma.
Okay.
Yes, kwa hiyo tunamaliza hatua ile, lakini tunaingia kwenye hatua ya ujenzi. Mashule, ofisi za walimu, matundu ya vyoo na kadhalika. Kwa hiyo hii ni msaada mkubwa sana kwetu. Sisi chochote kile tunasema asante, tunakipokea kwa sababu hawakulazimika kufanya hili, lakini kwa moyo wao na mapenzi yao kwa nchi ya Tanzania na jinsi ambavyo tunaona kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli anaipigania elimu. Sasa hivi kuna elimu bila malipo. Nia yake ni dhahiri kwamba anapenda vijana wasome. Kwa hiyo sisi tunasema asante.
Na tunategemea pia AyoTV watatuchangia hata 5,000.
Ulitegemea utapata zile milioni 5?
Sikutegemea kwa kweli. Sikutegemea, mimi nilijua tu hapa nimeitwa kuwa mlezi, kwa sababu nimefurahi actually kuwa mlezi kwa sababu mimi napenda sana mafanikio ya vijana na najua sio wote wataweza kuajiriwa. Kwa hiyo hii ni sehemu moja, ni tasnia ambayo vijana wetu wanaweza kujiajiri na kujiendeleza katika maisha yao. Yeah, kwa hiyo mimi nimepokea kwa furaha, lakini kwa hiyo na hiyo alichoniongezea namshukuru Mwenyezi Mungu. Yes.
Shukuru sana mheshimiwa.
Asante, asante sana.
Bye.